Karibu katika JUVYO, mtazamaji wa Maelezo TV. Hii ni JUVYO kutoka idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Ungana nami Adelina John Bosco. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakati akishiriki katika mkutano mkuu wa 20 wa Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Katoliki Mashariki mwa Afrika AMECEA, unaohusu masuala ya utunzaji wa mazingira uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, amesema Tanzania imetambulika katika bara la Afrika kwa usafi kufuatia mikakati mbalimbali ya usafi na utunzaji wa mazingira inayotekelezwa nchini kote.
Kwa Tanzania tumetiwa moyo sana kwamba jiji la Dar es Salaam limetangazwa na jarida la African Tour Magazine kwa jiji la 6 kwa usafi barani Afrika. Na tumetoka mbali. Kwa wale wanaoikumbuka Tanzania miaka kidogo ya nyuma, tulikuwa tuna vijibanda na vimwamvuli kila pahali kwenye street. Lakini kwa sababu ya kutekeleza malengo haya tulioelekezwa na Umoja wa Afrika na dunia, tumeweza kuisafisha Dar es Salaam, na vivyo hivyo tunasafisha majiji mengine makubwa kama Mwanza, Mbeya, Dodoma na kwengine kote ambako kuna majiji, pamoja na Arusha. Kwa wale waliopita Arusha, tupo kwenye jitihada za kusafisha majiji yetu. Kwa hiyo tunatekeleza lile lengo la Sustainable Cities.
Mheshimiwa Rais amewapongeza viongozi wa dini katika kutunza mazingira na kuwasihi waendelee kuwaambia waumini wao kufanya hivyo.
Nataka niwashukuru sana sana viongozi wa dini. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja hasa kwenye maeneo ya kulinda vyanzo, misitu na upandaji miti. Mmekuwa mkifanya kazi kubwa kwenye eneo hili. Kila ninapotembea kwenye taasisi za kidini, ninaona kwa macho yangu utunzaji wa mazingira unaofanywa kule. Nawaomba sana muendelee na kazi hii, lakini pia tuzungumze na waumini wetu kwamba dunia ndiyo nyumba yetu. Mungu ametuleta kutunza dunia hii, kuitumia, lakini pia kuitunza dunia hii.
Waziri wa Madini Daktari Doto Biteko akiwa mkoani Geita amezungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari na kufafanua utekelezaji wa vipaumbele vya bajeti ya Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Moja kati ya mengi aliyobainisha ni serikali kuwaendeleza wachimbaji wadogo na kuwawezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika uchumi wa madini.
Manufaa ni kuona sekta ya madini inakuwa kupitia wachimbaji wadogo na wanachangia kwa kiasi kikubwa kwenye pato la taifa. Unajua, kama kuna changamoto ambayo tunaweza tukaipata tutakapokuwa tunaangalia wakubwa tu tukawaacha wadogo. Ikumbuke kwamba kwenye upande wa wachimbaji wadogo, huko ndiko kuna ajiri wa Tanzania wengi zaidi. Huko ndiko ambako watu wanaofanya kazi kwenye sekta ya uchimbaji mdogo hawana utaratibu wa usafirishaji wa mitaji. Yaani unajua, anapochimba mtu ndani mwenyeji, mitaji yake yote inabaki hapa. Kama ni kujenga nyumba atajenga hapa, kama ni kufanya uwekezaji mwingine atafanya hapa, kama ni kuwekeza kwenye uwekezaji mwingine nje ya sekta ya madini atafanya hapa, tofauti na mwekezaji wa kigeni ambaye baada ya kumaliza anaweza kuchukua mtaji wake akaupeleka mahali pengine. Kwa hiyo tunaweka msukumo ndio kwa wachimbaji wakubwa, lakini Mheshimiwa Rais anataka tuwekeze nguvu zaidi kwa wachimbaji wadogo ili wao wenyewe waweze kunufaika na uchumi wao uweze kuzunguka.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega amesema serikali haitavumilia vitendo vya uingizwaji wa vifaranga vya kuku kwa njia za panya hapa nchini kwa sababu vinasababisha nchi kukosa mapato na kufubaza jitihada za uwekezaji hapa nchini. Ulega ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake wilayani Kibaha mkoani Pwani alipotembelea mashamba yanayototolesha vifaranga vya kuku Organiana Mkuza Chicks Julai 11, 2022.
Ujenzi wa mji wa serikali Mtumba mkoani Dodoma unaendelea. Mheshimiwa Rais alitoa zaidi ya shilingi bilioni 300 kufanikisha ujenzi huo, kama anavyotanabaisha mratibu wa ujenzi wa mji wa serikali Meshack Bandawe.
Kwa ujumla ujenzi sasa hivi umefikia kati ya asilimia 35 hadi 56 kwa majengo yote. Kwa hiyo kazi za ujenzi hizi zinaendelea vizuri, na katika kipindi cha kuanzia mwezi Novemba mwaka huu baadhi ya majengo yatakuwa yanakamilika. Lakini matarajio ni kwamba kabla ya mwezi Oktoba mwaka 2023 ujenzi wa majengo yote 26 utakuwa umekamilika na kuanza kutumika kikamilifu. Na majengo haya yako ya aina tatu. Kuna prototype namba 1 ambayo ni watumishi, inaweza kuchukua watumishi kati ya 150 mpaka na 300. Lakini wako majengo ambayo ni ya prototype namba 2 yanaweza kuchukua watumishi 300 hadi 450. Lakini kuna prototype namba 3 inaweza kuchukua watumishi 500 hadi 1200 kutegemeana na ukubwa wa ikama wa wizara husika. Nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuipongeza serikali ya awamu ya 6, lakini pia nichukue nafasi kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kazi kubwa ya kusimamia ujenzi wa mji wa serikali na miundombinu mbalimbali Dodoma, kwa sababu ofisi yake ndio yenye kuratibu mpango mzima wa serikali kuhamia Dodoma na ujenzi wa mji wa serikali.
Taarifa hiyo ya mji wa serikali Mtumba inatufikisha tamati ya Juvyo kwa siku ya leo. Tukutane tena wakati mwingine. Mimi ni Adelina John Bosco.